Kwa hiyo tunaendelea na another collar, collar yetu ni inaitwa club golf collar, club golf collar. Sasa kama kawaida urefu wetu wa kola tunazokata sisi ni 17.5. Tumeshakata, tumeshachora mstatili kama kawaida. Procedures ni zile zile, ila kuna some differences ambazo unazipata ambayo hii inchi moja kama kawaida. Kwa hiyo tukishamaliza hapa pia tutatoa nusu kama kawaida, na huku tutatoa robo tatu kama kawaida kwa hapa katikati. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, hapa tutaweka nusu nusu, na hapa tutaweka nusu kama tunakata classic collar. Kwa hiyo tunakuja tunaweka hapa na hapa tunaiweka hapa. Tukishamaliza kuiweka hapo, tunakuja tunaweka ile rula yetu ya shape. Rula yetu ya shape ndio hii hapa, tunaiweka hapa, na huku rula yetu ya shape ndio hii hapa, tunaiweka hapa, na huku ndo rula yetu ya shape tunaiweka namna hii, na huku rula yetu ya shape ndo tunaiweka namna hii. Sasa basi, hii club golf hii ina cloud hapa, umeona hii? Kwa hii ina cloud hapa, kwa hii pia ina cloud hapa namna hiyo. Kwa hiyo hii ndo club golf collar, tunaenda kuikata kama hivi namna hiyo. Hii ndo inaitwa club golf collar. Shamaliza hapo sasa, tunahakikisha imelingana kote kote. Club golf collar namna hiyo. Hii pia mara nyingi inapatikana kwenye mashati ya tuxedo. Hii ina wing tip collar na club golf collar vinapatikana mara nyingi kwenye mashati ya tuxedo. Kwa hiyo unaweka katikati hapa kujua katikati is where. Kuweka where is the middle. Tunaweka mark. Yes, hii ni kola yetu ya juu. Kwa hiyo tunaenda kukata kola yetu ya chini pia. Procedure sasa za kukata kola yetu ya chini ndio zile zile ambazo tulizifanya kwenye ile kwa hiyo huku tunazidisha ile inchi moja ambayo tunazidisha ile inchi moja ambayo tulipunguza, na huku pia tunazidisha ile inchi moja ambayo tulipunguza. Kwa hiyo tutapiga mstari wetu namna hiyo, na tutapiga mstari wetu namna hiyo. Tutachukua rula yetu namna hii mpaka pale kwenye inchi moja yetu ndo kikomo yani. Ndo kikomo, na huku kwenye inchi moja yetu ndo kikomo, kwenye inchi moja yetu ndo kikomo hapa. Kwa hiyo hapa katikati you can tumia rula. Kwa hiyo naona rula yetu imeshajieleza kabisa, kwa hiyo unaweza kutoa hii ili iwe rahisi kwako. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, Kama kawaida hapa tunaweka inchi 1 katikati. Kishamaliza hapo, kwa hii itakuwa namna hii, hii pia itakuwa namna hii. Kwa hapa tutaenda kukata pia kola ya chini. Kumbuka aina zote za kola, aina zote za kola unazozijua, cutting ya kola ya chini inakuwa the same except ile wing tip, na kuna kola moja inaitwa band. Band yenyewe band. Sasa kola band kola inakuwa ni hii tu. Umeona hii tu, hii tu ukiweka kwenye nguo tayari kola ya aina hiyo inakuwa ni band collar, ambayo mara nyingi tunaweka wanasema Chinese collar au single collar whatever, lakini kitaalamu inaitwa band collar. Hii tu unaweza kuikata ukaiweka kwenye nguo na ikawa band collar, ikawa band collar namna hiyo. Kwa hiyo sasa kola zote procedure ziko hivyo except hii tu ndo tunaikata namna hiyo. Hii inaitwa band collar. Band collar, band collar, yes. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hapa kati ni pa dogo kuliko huku. Kwa hiyo kola yetu itakuwa namna hiyo. Unaiona bandugu? Sasa kuweka kati ni muhimu sana kwa sababu tunapokuja kushona kati huwa tunapazingatia sana. Unajua kati huwa ni pazuri katika maisha ya binadamu. Zingatia pia ulinganifu wa hii kola yako ili sehemu moja isiwe ndogo na sehemu nyingine isiwe kubwa. Hicho ni kitu cha msingi sana cha kuzingatia. Hicho ni kitu cha msingi sana kuzingatia. Sasa baada ya kumaliza hapo, sasa tunaenda kuipachika kwenye kola yetu. So tukishamaliza kukata sasa tunakuja kugundisha kama hivi. Tunarudisha. Tukishamaliza procedures ni zile zile, tunakata tunaacha sehemu ya kushonea. Sasa hii ndio inaitwa Golf Club collar. Sasa umeona hii round, kwa hiyo unaifuata kama ilivyo, unaifuata kama ilivyo. Kwa hiyo twenzetu kwanza tuitengeneze hii golf round collar.
Aha, kwa hiyo umeona hii inakuwa na round, hii golf club hii inakuwa na round. Kwa hiyo tunakuja tunatengeneza sasa ile kola yetu kama kawaida, ile ya ndani ya chini nikimaanisha. Kwa kama kawaida unaangalia sehemu canvas iliko na hii nayo sehemu iliko inakuwa sehemu moja. Kwa hiyo ikiwa sehemu moja, hii nayo inakuwa sehemu nyingine. Sawa, tukishamaliza hapo sasa tutaenda kunjia hivi, fanya hivi, alafu tutaenda kunyosha sasa kola yetu ambayo ni golf club collar zetu. Kwa ndugu zangu, baada ya kuwa tumemaliza, hii ndio inaitwa golf line. Unaona round yake inakuwa kali hapa. Ile nyingine inakuwa hivi, inakuwa square, hii inakuwa round. Kwa hiyo hii ndio inakuwa golf collar. Kwa hiyo tunaenda kuinyosha hapa golf collar yetu ili ione namna inavyokaa golf collar. Na hiyo kwa hiyo hii ndio inaitwa golf round collar. Unaweza kuona namna ilivyo. Kwa hiyo iweka hapo ndio inaitwa golf round collar. Kwa hiyo tunaweza tukaimalizia hapa. Kwa hiyo hii ndio inaitwa golf collar. Umeona eh? Umeona inapokuwa? Yes, mtu akichomekea inakuwa hivyo. Kwa hiyo unafunga tai yako, unaenda. Mara nyingi tai za hapa huwa zina, mara nyingi tai ambazo unavalia hapa huwa zinakuwa ni zile bow tie. Hii ni zile bow tie zinakuwa unyama kabisa. Umeona? Hii ndio kola zetu ambazo tumejifunza kwa leo. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa marafiki na waje wajifunze tips nyingi za kushona.